Tunashukuru serikali iko makini kuagiza watu wake kufuatilia kazi zao, wako makini, lakini kunakuwa na mwingiliano wa kazi. Mfano, anaweza akaja mtu wa OSHA akatufanyia ukaguzi, na ule ukaguzi anakuja tena mtu wa NEMC, mtu wa OSHA na mtu wa NEMC wanafanya kazi zinafanana. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda serikali yetu itusikie kwamba wanapoanzisha hizi taasisi wao wanaziangalia mafanikio yake na kero gani wanapata wananchi wanapokuwa taasisi zao zinapokuja. Anakuja mtu wa OSHA, anakuja mtu wa NEMC, anakuja mtu wa TBS, anakuja mtu wa Fire, na kila mmoja ana tozo zake. Katika zile tozo zinakuwa katika kiwango cha juu sana. Kama mtu akiwa kwenye uwekezaji inakuwa inamgharimu. Ndio maana pia wawekezaji wanakuwa wanaogopa saa nyingine kuja kuwekeza, kwa sababu atatoka taasisi hii ataambiwa nenda taasisi hii, kuna wakala wa vipimo. Kwa kweli serikali inajitahidi, lakini jitahidi kuzipunguza, zinatupa mtihani kidogo, changamoto inakuwa kubwa. Hata kama wanakuja kwenye ukaguzi hatukatai, lakini zile tozo zinakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mwekezaji. Sisi tunatamani wawekezaji waje, kwa sababu sisi wazao wa hapa tunahitaji kuajiriwa. Tukiajiriwa na sisi tuboreshe maisha ya familia zetu.
Hiyo ndio changamoto letu. Tukipata soko tunaweza tuka grow, sababu for the last 2 years hatuja grow, tuko na mashini na watu na hiyo hiyo tu. Sababu juzi walikuja watu wa kutoka India, ilikuwa exhibition hapa Diamond Jubilee, na wana mashini mpya, new technology. Sasa zile new technology tukizileta, ina maana tunaweza kuzalisha mali kwa wingi na vijana wanaweza wakapata ajira kwa wingi. Sasa tunategemea tupate soko, na katika Kariakoo alhamdulillah mimi najulikana pale, miaka nyingi nipo pale na soko tunayo, lakini tukipata soko nyingi tunaweza tukafanikiwa nyingi, na at the end of the day tunaweza tukalipa ushuru, tunaweza tukachangia vizuri kwenye mfuko la taifa.
Mawili. La kwanza, unaendelea mchakato wa kuunganisha taasisi, na katika taasisi zinazounganishwa tayari zimeunganishwa taasisi 7. Taasisi zilizobaki ni za udhibiti, kwa maana NEMC, ORSA, TBS, Fire.
Fire.
Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wanaendelea, anayesimamia ni TIC. Wataalamu wanaendelea kuona kwamba hizi taasisi za udhibiti nazo zinakuwepo. Imani yetu ni kwamba wakishaingia kwenye ule mtandao itapunguza mlolongo wa kwenda kwenye ofisi moja taasisi kama tatu kwa wakati tofauti tofauti, kwa sababu atakuwa anaziona zote kwenye dirisha hili moja. Lakini pia inaweza ikasaidia kukaa pamoja na kureview zile gharama zao. Lakini la pili ambalo mimi nimelichukua kwenye hili, nategemea baada ya ziara zangu hizi tuite zile taasisi zinazohusika hasa TBS kwa maana ya gharama ambazo wana impose kwa ajili ya uzalishaji, tujifunze kama zile gharama ambazo zipo wawekezaji wanalalamika kule Iringa. Unajua kule Iringa tunalalamika hata mboga. Tunataka tukae na hizo taasisi tulione kama ni hizi za TBS, tuone je, hizo tozo zipo kisheria? Kama zipo kisheria, TIC ina wajibu wa kuishauri nini serikali. Ndio kazi tuliyopewa. Kwa ombi langu kwenu, nimeona mkielezea kuhusu hizi changamoto za soko. Tunao TanTrade ambao ndio kiunganishi chetu cha masuala ya biashara. Na TanTrade ndio wana organize hata hii nini inaitwa nini Saba Saba, na wanakwenda nje mara nyingi sana.
Saba saba.
Kwa hiyo ni vizuri kwanza muwe karibu na nitawaambia watu wangu wa TIC waone namna ya kuwaunganisha TanTrade kwenye maeneo haya, na wote wako Wizara ya Viwanda wale.
Yeah.
Kwa waziri huyu ambaye mmenionyesha sasa hivi, kwa wako kwake. Kwa muwe karibu na TanTrade. Lakini la pili, muwe na takwimu ambazo kituletea sisi TIC tunaweza tukazionyesha tukasema, kwa mfano mmejaribu kulinganisha bidhaa yenu na bidhaa ya Kenya kama inazalishwa, bidhaa yetu pengine na Zambia, mkasema kunaona Kenya hawana kodi hii hii hii, kwa hiyo bidhaa yao iko hapa.
Sisi bidhaa yetu haiwezi kuingia Kenya kwa sababu iko bei ya juu. Kwa hiyo muwe na utafiti, muwe na research kwenye soko kwamba mnataka serikali wasaidie, kwa sababu mnajua kwamba ukipeleka SADC yetu itakuwa ni ghali, kwa sababu SADC hiki na hiki na hiki kimeondolewa.